Ni Ndoto TV na nipo na baadhi ya wadau ama watu ambao wanafuatilia mpira wa miguu kwa ukaribu kabisa. Kama siku mbili tatu hivi tulishuhudia nchi yetu ikiwa ni moja kati ya timu ambazo zimefuzu kwenda katika AFCON 2019, na matokeo ambayo tumeyapata kiukweli hayajalizisha sana, lakini ni nini ambacho wadau ama watu ambao walikuwa wakifuatilia kwa ukaribu kabisa wanaweza wakaongea kuhusiana na mpangilio wa mechi ilivyokuwa pamoja na uchezaji wa wachezaji wetu hususan wa Tanzania. Blaza, mambo vipi?
Poa.
Tanzania tumeshiriki kwa mara nyingine katika AFCON baada ya muda mrefu bila kushiriki. Unaonaje uchezaji wa wachezaji wetu na mpangilio wa kocha mkuu? Je, kikosi kilikuwa kimestahili kwenda ama kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeachwa ambavyo vingesaidia kuipeleka timu yetu na kuipatia matokeo bora zaidi?
Tumefanya vizuri kufuzu, ila kuna matatizo kidogo kwa koche yenyewe inabidi irekebishwe, labda wengine hawayajui. Kuna watu waliokuwa na viwango vizuri ibidi wajumuishwe, lakini yeye kaamua kuacha na kwa sio vizuri, kwa sababu ile ni timu ya taifa.
Lakini kwa mujibu wa kocha alidai kwamba watu hawa hawakuwa na nidhamu kwake na ni kama hawakuwa na nidhamu kwa timu ya taifa. Ili unalizungumziaje kama kocha? Inawezekana alifanya kitu kilicho sahihi?
Sio sahihi, hiyo sio klabu, ile ni timu ya taifa. Hata wewe au hata mtu mwingine inabidi apambane kuhusu timu ya taifa. Ile ni labda wiki moja wiki mbili tunaachana, ile nidhamu inafuatana kwenye klabu. Lakini habari ya kusema nidhamu sio kwenye timu ya taifa. Nidhamu gani? Kwani kuna mchezaji gani mtukutu kuliko Balotelli? Unamjua?
Yeah, namjua.
Unamjua Balotelli? Suarez unamjua? Lakini na utukutu wake anajumuisha kwenye timu ya taifa kwa sababu ya nini? Ile ni taifa, ile sio klabu. Klabu yenyewe inaleta habari ya kusema oh nidhamu vitu fulani, lakini kuhusu habari ya utukutu sio sahihi. Alichokifanya sio sahihi kabisa.
Kwa hiyo unaona kocha Amunike alichokifanya kuwaacha baadhi ya wachezaji nyota na ambao ni tegemezi kwa taifa ni sio sahihi.
Sio sahihi kabisa. Kwa sababu tukikumbuka kama vile mfano Uingereza. Na hiyo kosa kubwa inaanzia kwenye chama cha mpira, shirikisho la soka la mpira. Kipindi unavyochagua wachezaji, haiwezekani mumwachie kocha mwenyewe. Kwa sababu inabidi iundwe bodi fulani yenyewe inaweza kachagua wachezaji. Umeelewa? Mfano mkubwa kama vile Ghana. Sawa? Ghana kipindi kocha aligombana na Asamoah, akaita kikosi akamata Asamoah, lakini aliitwa Ikulu na rais akamwambia chonde chonde, inabidi umuite Asamoah. Umeelewa? Kwa sababu kuna masehemu inabidi kuingilia kama vile taifa, kwa sababu angalia masuala ya taifa. Kwa sababu ukisema asimuite mtu fulani au mtu fulani asiwepo, anayamaka wanaoathirika ni nani? Sisi. Na tumeathirika kweli. Kwa sababu unaangalia kuna sehemu pako wazi inabidi fulani acheze, lakini haiwezekani kwa sababu yeye kwa utashi wake ule sio Mtanzania cha kwanza. Maana machungu unayoyapata wewe tofauti na yeye, umeelewa? Hata Uingereza kipindi wanavyochagua wachezaji walijumuisha wachezaji wote na ile bodi yao ilichokisha kuchagua, wakamuita Guardiola. Wakamwambia hivi, tusaidie. Umeona, kwa kuchagua wachezaji, kwa sababu ile ni taifa ndio inaenda kupambana. Guardiola akachagua wachezaji watatu, inabidi waongeze, akamchagua Asheang anachezea Manchester United, akamchukua akamuita Maguire anachezea Leicester City, na John Stones anachezea Man City. Akasema chukua hawa atakusaidia, na Nancy matokeo ya Uingereza uliyaona. Wakafika mpaka nusu finali. Maana kuna inafika sehemu ule kocha kwa sababu ni wa timu ya taifa inabidi taifa iingilie kama vile taifa, lakini isikuwe kwa sababu nidhamu ni kwenye klabu, sio kwenye timu ya taifa.
Nidhamu ni kwenye klabu na sio kwenye timu ya taifa. Bwana Sijo.
Naam.
Blaza hapa ametuambia kwamba nidhamu ni kwenye klabu na sio timu ya taifa. Wewe ulifuatilia baadhi ya mechi ambazo zilizokuwa zinachezwa na timu yetu ya Taifa Stars.
Kwa upande wangu nazungumza kwamba wachezaji wetu kiukweli nguvu hamna, nguvu ndogo. Sasa sijui huko kwenye kambi ambapo huwa wanakuwa wameweka kambi, sijui wao wanakula vyakula gani. Na huyo kocha sijui ni mzungumziaje, lakini kiukweli kwa mpira sisi Tanzania hususan Taifa Stars bado. Na hata haya mashindano ya AFCON mimi nadhani tuliachiwa tu na Uganda, kwa sababu tumeenda tumevuruga kupita kiasi.
Tunasikitika sana kwa kutofungwa. Lakini kitu kikubwa ni kwamba Kocha ametuangusha sana kwa sababu wachezaji muhimu amewaacha, unaona, alafu hataki ushauri. Hataki ushauri wa wananchi, ambao ushauri ni kitu muhimu sana. Swala la nidhamu limeongelewa sana, yeye ameliongelea kwamba wachezaji wengi hawana nidhamu, lakini nidhamu sidhani kwa wachezaji ambao kama wangekuwa hawana nidhamu kiasi hicho, kwa sababu mtu anapochaguliwa kuliwakilisha taifa, hata kama alikuwa na nidhamu mbaya, lakini angejirekebisha. Kwa sababu anajua taifa lote linamwangalia. Kwa hiyo kitendo cha kuacha wachezaji wale muhimu amekosea sana, kwa sababu imetucost in one way or another, kwamba tungekuwa mbali pengine, kwa sababu wachezaji wale tunawafahamu viwango vyao. Yeah. Swala lingine ambalo naweza kana limetuangusha ni swala la kuwekeza kwenye mpira. Yeah, nadhani kwa njia moja au nyingine wachezaji wanaathirika pale wanapoona wachezao kila mechi wanaoingia, wakilala wakiamka wana dola 1,000, dola 800.
Lakini nikukatishe kidogo. Tumeshuhudia baadhi ya wachezaji, tukumbuke kwamba timu yetu ya taifa ya vijana ilipokuwa imeenda kushiriki, tuliona kwamba waliahidiwa vitu vinono, vitu vinono kabisa na bado walishindwa kufanya jambo. Unafikiri watu wanapoahidiwa vitu kama hivi kweli inaweza ikabadilisha matokeo?
Yeah, kwa kweli ahadi inampa mtu morali, morality. Inachangia kuongeza nani, japokuwa sio kwamba ukiahidiwa kitu fulani ndo unaweza ukacheza hata ukaifunga bila kiwango, timu kubwa bila kiwango, isipokuwa inaongeza ile morali kwamba wachezaji wanakuwa na moyo wa kujituma. Inachangia kwa njia moja au nyingine, lakini sio kwamba inaongeza viwango vya ubora, hapana, isipokuwa kuna ile morali na kocha anatakiwa ufundi uwepo. Ukichangia na hiyo ile hali kwamba umemwahidi kitu fulani, mtu anakuwa anajua kwamba mbele kuna kitu fulani kinakuja. Kwa hiyo anatoka huku nyuma kwa nguvu zote. Kwa hiyo ni kweli inasaidia.
Timu yetu ya taifa na wachezaji bado ile experience hawana. Umeona? Uzoefu hawana, sababu wale wenzetu timu zao ziko wanacheza kwenye timu kubwa za Ulaya. Wanaweza kama Senegal, kwa sababu karibuni timu nzima ilikuwa wanacheza Ulaya, Ufaransa. Umeona? Sasa sisi ligi yetu pia bado sana changa, kwa hiyo wachezaji bado hawana ule uzoefu, experience bado hawana. Na ndio maana kwa hivyo.
Wewe ungekuwa kama kocha unadhani ungefanya nini, ama ungekuwa na mamlaka yoyote ambayo ungeweza kuyatoa kwa ajili ya kuisaidia timu ya taifa? Unafikiri nini kifanyike ili basi vijana wetu wawe na uwezo wa kufanya vizuri kama wa Senegal ama mataifa mengine yaliyofanya vizuri?
Hapa cha msingi serikali ichukue ijenge tu akademi za mpira shule ili wawekeze kwa zaidi. Ila tukakutana si Simba, si Yanga, si wapi, sababu ligi yenyewe pia sio ni ligi mbovu, sio ligi nzuri, umeona? Cha msingi hapa serikali ijenge tu academy ili wawekeze pesa nyingi katika michezo ili tuweze kama wenzetu wa Ulaya huko.
Unafikiri njia sahihi ya kuweza kukabiliana na mataifa mengine ambayo yametuzidi kimbinu lakini kiuzoefu pia ilikuwa ni ipi?
Tukienda kwa habari ya uzoefu, sio na Kenya wana uzoefu kutuzidi, lakini kufungwa na Kenya watu kulingana nao. Pale katikati ude. Kiukweli sio kusema labda ule Feitoto ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini experience bado. Unaona, hauwezi kumchukua huyo umwachie ajibu, unakuwa kwenye tumeathirika. Ndio maana wao wanalalamika hata kwa nini sisi Watanzania tunapenda kuongea. Anayeongea maana yake anaumia. Hata wewe unajua hiyo. Kila mtu anayeongea maana yake anaumia. Tunaongea anaumia. Kwa nini yeye afanye hivyo? Anatufanyia kusudi au nini? Na hela anayotumia ndio unaona kikosi ni kizuri, kila mchezaji yule tunamrespect kama vile mchezaji, lakini kuna vitu vyenyewe yeye haiwezekani. Wote awachukue. Habari ya nidhamu ni kitu kingine. Nidhamu inafaa, lakini sio kwenye timu ya taifa. Ile ni mimi nabaki nayo kwenye msimamo na watu wananiona na watakanishuhudia hii habari mimi naongea.
Umeonaje performance ambayo Tanzania imeitoa katika michuano hii mikubwa ya AFCON?
Kwa kweli timu yetu ya taifa ukijaribu kuangalia vizuri, kwanza sisi beki yetu inakatika.
Hata ukiangalia timu zingine kama nani Ghana, Ivory Coast, ukiona timu inaelemea lakini unakuta beki inaweza kuisave, kuisaidia kipa. Alafu ukiangalia tena wachezaji wetu ukizingatia kwa mfano kuna Simba na Yanga, wachezaji wanaokuja kufanya vizuri nchini hapa wachezaji kutoka nje. Kwa yani inaonyesha kabisa sisi wachezaji wetu sio wapambanaji. Pamoja na hayo kwamba kocha na makosa. Ndio, kwa sababu kocha kuacha baadhi ya wachezaji haitakiwi, kwa sababu sisi wa Tanzania tuna wachezaji wachache ambao wana uwezo. Sasa unapokuwa na wachezaji wachache wenye uwezo, hata kama wamefanya makosa, unabidi ukae nao chini bana. Sasa hali ni mbaya, inabidi tukae tusaidie nchi. Kwa hiyo ukiona wachezaji makocha wanaachaga wachezaji, ni nchi yenye wachezaji wengi. Sasa kama Tanzania unaona mchezaji akishakuwa na uwezo fulani lazima ajione kwamba mimi ndio nipo sehemu fulani. Kwa hiyo wewe lazima ucheze kama kocha, unacheza na akili ya mchezaji. Bana, hapa sasa inabidi tusaidie nchi. Kwa hiyo hutaki kama kocha kuacha mchezaji muhimu, hata kama hana nidhamu, unamtengenezea nidhamu. Hilo linajulikana. Tukirudi kwa wachezaji, wachezaji wetu kwa kweli sio wapambanaji.
Serikali kama serikali ilikuwa ichukue jukumu la kujenga akademi za watoto wadogo ili kwa miaka ijayo timu iweze kufanikiwa. Ila kwa miendo hii utachukua sasa miaka mingi tena kuelekea kule, kwa sababu hatuna wachezaji wana experience.
Steve, kwa upande wako unafikiriaje? Nini serikali ifanye ili tuweze kupata kikosi ambacho kinaweza kikawa na ushindani pindi tunapokuwa tunashiriki michuano mikubwa kama hii ya AFCON ambayo ni mikubwa hapa Afrika?
Kikubwa zaidi ambacho serikali ingefanya, ingeenda kwenye academy, ingeenda kwenye shule na kuangalia watoto wenye vipaji vya kucheza mpira ili waweze kuwaandaa wakiwa bado wakiwa wadogo. Lakini hawa wachezaji tayari ambao washapevuka, washakomaa, ndio wanatutia aibu taifa letu.
Cha kwanza, serikali kwanza inabidi kwanza ijitoe katika kushiriki kimataifa kama vile manchi nyingine wanavyofanya. Sasa tunachukua miaka isiyopungua hata 4-5 ili tuje turudi tayari tutakuwa tumeshajiandaa vizuri. Kwa sababu ukisema kila msimu tushiriki, tunashiriki kimakosa, kwa sababu hakuna maendeleo zaidi ya hayo utakayoyaona. Ijapokuwa kocha kafanya mistake, na sisi wenyewe kwanza sio wapambanaji, tujiondoe hata misimu hata miaka 5 na tunaandaa kuwekeza kuhusu habari ya soka. Kwa sababu kama vile Madagascar, si unaona mara ya kwanza kufuzu na mpaka wamefuzu kwenda nyingine, walijiondoa kwenye wenyewe ambao wanaandaa baada ya miaka isiyopungua kama 6 au 7 kama sijakosea. Baada ya kujirudisha tunaona mambo wanafanya vizuri. Kwa sababu nini? Kila kitu inabidi kujiwekeza. Kama unaona wenzetu wanaenda vizuri kwa sababu wao wamejiandaa. Kujitoa sio kusema kimakosa, kwa sababu hata tuwepo tusipokuwepo, kwa sababu hatujaongeza kitu. Bora tujiondoe, tujiandae, baada ya miaka 5 tutafute watu walio bora wa kwenda kupambana.
Ili tuweze kufanya vizuri, swala kubwa linaloongelewa hapo ni swala la timu nzuri. Timu nzuri inakujaje? Kuna kitu ufundi au benchi la ufundi. Kwa hiyo kwenye swala zima la ufundi ili tuwe na timu nzuri, inabidi serikali iwekeze kwa hali na mali kupata wataalamu yani makocha. Tuwe na kocha mzuri wa makipa. Tumeona timu yetu juzi kuna baadhi ya makosa yamefanyika na kipa Aishi Manula. Kuna benchi la, kuna ufundi, mimi ni beki, kuna kati, viungo na washambuliaji. Ikiwezekana tupate makocha, sio ikiwezekana kama wenzetu wana makocha mpaka watatu, wanne. So sisi tunakuwa na kocha mmoja tu Amunike. Ndio Amunike alikuwa ni star, lakini alikuwa anacheza nafasi moja. Unaona, lakini sasa inabidi tupate kocha, tuwekeze kwenye makocha wa upande wa kipa, kiungo na nini. Yani ufundi uwe mzuri ili tuweze kupata kina Samatta wengi. Yani kuanzia sasa hivi huko tunakoelekea ili AFCON nyingine, kwa sababu sasa hivi tuna taarifa kwamba Samatta ndo nani yake ya mwisho hii. Anastaafu kuchezea timu ya taifa. Kwa hiyo na ndio tegemeo letu kwa sasa hivi. Ili sasa inabidi sasa hivi tuwekeze, tuwatengeneze kina Samatta wengine. Ili tuweze kufika mbali, tupate wengine wazuri hata zaidi ya Samatta. Ili timu yetu iwe vizuri.
La sivyo kila siku itakuwa ni hivi hivi, kichwa cha mwenda wazimu.
Bwana, la sivyo timu yetu itakuwa hivi hivi kichwa cha mwenda wazimu. Sio maneno yangu hayo, ni maneno ya baadhi ya wachambuzi ama wadau wa masuala ya mpira wa miguu ambao wapo maeneo ya Kunduchi hapa. Jina langu ni Elijah Kitomari. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Ndoto TV. Hakikisha umebonyeza kitufe chenye rangi nyekundu kimeandikwa subscribe, na baada ya hapo bonyeza kitufe kingine basi ambacho kina alama ya kengele. Hii itakusaidia kuweza kuwa wa kwanza kupata habari pindi tunapoziweka. Nikutakie siku njema.